Maisha haya sijui tutaendelea mpaka lini. Tunahangaika wazee. Kamgongo, oh. Kamgongo. Ngoja nile na kamziki kadogo hapa nijifariji. I say, umri umeenda, yani kucheza kidogo tu kamgongo kananiuma, moyo unadundia shingoni. Ngoja nionane na daktari kwanza. Nakaribia kufa.
Sambaratisha moyo wangu kwa kila kitu my baby. Oh, sambaratisha. Aro marovi. Ni venye nikumisigi ujuagi tu venye jamani kidogo tu.
Jikaze mke wangu.
Za masiku.
Jikaze mke wangu.
Nenda kupigia kidogo hapa.
Jikaze, jikaze mke wangu, jikaze.
Mtoto anatoka mguuni.
Jikaze mke wangu.
Mabakwitu, mabakwitu.
Nafika mke wangu.
Mzuie mume wangu.
Alo, shida ni kano hapo eh? Shida ni kano.
Jikaze mke wangu.
Hebu mkaege hapa, mkaege hapa. Mkaege hapa. Hebu niambie shida ni nini hiki?
Mke wangu ana matatizo ya mimba.
Matatizo ya mimba.
Mjamzito mke wangu.
Kumbe ni ugonjwa matatizo ya mimba.
Ndio, ndio, ndio. Msaidie daktari.
Ala.
Msaidie daktari mke wangu.
Sasa sikia, una kabima?
Ndio, ndio.
Kabima gani?
CHF ni daktari, nisaidie.
CHF ndo kabima gani hapo mzee?
Msaidie daktari, nisaidie.
Kabima ka bei ndogo, kani ka bei ndogo. Sasa sikia, unakaa pesa zaidi hapo hata uniwekee nikie mfukoni.
Msaidie daktari mke wangu. Msaidie kwanza mke wangu daktari, tutapata ndio.
Nitakusaidia baadaye baada ya kuongea masuala ya pesa.
Msaidie kwanza mke wangu daktari, nakuomba.
Sasa sikiliza, kama unataka pesa basi mimi nakuacha hapo. Nisikilize. Nakuja kama dakika 3 hivi, sawa?
Ah, sawa, sawa.
Basi ni sawa. Una pesa afu nataka usaidiwe bure.
Jamani.
Hello baby. Kalikuwa ni kajana ka fulani ka ajabu ajabu hapa. Hana pesa, mimi namwambia tafuta pesa. Na wewe ni kadude gani?
Daktari, naumwa daktari. Fango, fango Kilo 2 zinataka kuanguka hizi.
Unaumwaga ka pango? Ala, sasa pole. Sasa unatumia bima au kanini?
Sina hela na mfuko hapa, na kapi hela hapa, sina mfuko.
Sasa unakuja hospitali bila kamfuko ka hela, mimi nakusaidiaje?
Nisaidie daktari, familia imbaki nyuzi moja tu imeshikilia kilo 2.
Sasa sawa. Sasa kama hauna ka hela basi sawa, nisubiriage hapa, mimi nakujaga sawa.
Tapala.
Nachukua kadawa na kuleteaga sawa.
Daktari tibu na kasi ya kufyata miguu, fyata, fyata, fyata.
Nielewage basi, mimi nakujaga hapa, wewe nikae nisubiriage. Oh, mtaka mtoege hela afu mnataka tu mtibiwe bure.
Mume wangu nakufa.
Vijana wadogo. Tafuteni hela.
Jikaze mke wangu, jikaze mke wangu, jikaze mke wangu, utapona.
Aone.
Utakuwa sawa.
Haya maisha mpaka lini sisi masikini tunaonewa hivi, hatuna matibabu hospitalini?
Jikaze mke wangu, tushafika hospitali.
Mawe, mawe. Oh my God. You.
Mjukuu jambo.
Si jambo kushikamuko.
Asante.
Nambiage ka shida ni gano.
Nimwangalia hapa kwenye mgongo naona umenyoka.
Kweli naona kama kamepinda ka shida ni gano.
Napata changamoto ya mgongo.
Mganga.
Na moyo unadundia hapa kwenye shingo.
Mtu anaona kama kweli kana dunia kama mgongo. Ni kwa kweli mwanangu. Sasa hebu nakusaidiaje sasa uko na bima?
Sijajua sasa hapo unanisaidiaje kama mjukuu changu.
Unabidi uje dada na kapesa kidogo nipate kachai nini asubuhi. Si unajua ni asubuhi.
Ukinitibia tu shamba langu lile ndo nimwachia mtu aliuze.
Sasa mpaka uze ka shamba, mimi nikikosa kama mteja inakuwaje?
Uchumi wangu hafifu, nisaidie tu.
Sasa mzee, sawa, kama unataka kusaidiwa kaaga hapo, mimi nakujaga kukusaidia, haiwezekani.
Sawa.
Mimi nakaa na njaa hapa siku nzima nagonga macho. Wewe unakuja bure nikutibie.
Daktari tusaidie.
Ngoja, ngoja kwanza. Amjambo.
Hatujambo.
Pole binti, pole.
Mimba imehama tumboni, sasa ipo kichwani.
Umeanza kuzaa kichwani.
Ndio.
Pole. Na, umekuja tokea saa ngapi?
Tokea saa 2 asubuhi.
Na wewe?
Toka saa 3 nipo hapa.
Hamjatibiwa. Yaani hapa lazima tuchukue hatua tuonyeshe uwezo. Ngoja. Wanatuchukulia kama wazee hatuna smart. Lazima tumrekodi. Ngoja.
Fanya kweli mzee wangu.
Sawa.
Senye tu mimi naambia mtafutake hela, mtaki vijana wadogo, ndio maana mnakufa mapema.
Halo.
Nikawa bosi. Aroka bosi kangu.
Ndio daktari.
Naambiage.
Daktari, hapa ninasumbuliwa na mafua kidogo, nakuja hapo hospitali.
Kama fua tu. Wewe ndio wake tu, mimi nakuweka kadawa bure, ni usiwazake, wewe usiwazake kabisa.
Eh.
Fanya haraka tu, mimi niko huko.
Aya, sawa sawa, nakuja hapo, nakuja.
Namna kataka foleni, wewe njoo.
Sawa.
Sawa. Mambo ndo haya, napata pesa asubuhi asubuhi. Haiwezekani. Karibu nikuumiage kanini?
Na mafua tu kidogo hapa.
Au huko kama mzima kila kona eti.
Eh, niko mzima.
Sasa ulisema kwamba una kamafua nini hapa, ngoja nikutibie chapu chapu uondoke. Unajua mabosi kama nyie, yani inabidi upate dawa fulani hivi professional kuliko hata dawa.
Ndio.
Angalia na kaa pata shida shida. Tafuteni hela. Aone. Sisi tuko tunatafuta hela asubuhi hapa.
Okay.
Sasa hiyo ukifanya asubuhi, mchana, jioni, sisi nikupe na nyongeza kidogo, ila kakutosha.
Sawa sawa, siwazi.
Hapo tu mimi ndo napendeaga kabosi kangu. Usi nikuongeze kingine. Jamani. Muonage basi hata na wengine wanakupaga hata kahela.
Basi sawa, ina shida, ngoja niondoke mimi.
Shughuli usini. Sawa bosi, basi sisi nikusindikize au unafika?
Sawa.
Sawa. Ona. Napata kachai nyie mnakaaga tu hapo mnanipotezeaga kwa muda.
Sasa mjukuu, hayo madharau yamezidi, yamezidi. Sisi tokea saa 2 tupo hapa. Mtu anatokea tu from nowhere about what? Anachukua dawa na kuondoka. Wewe kuweza.
Kwa unataka kusemaje? Unataka kusemaje? Unataka kusemaje? Wewe huna hela, huna hela. Una mwenye asubuhi nimepata mahela mangapi hapa? Hapo nakula masupu mangapi?
Kwa hiyo umekuja kutafuta hela, umekuja kututibia wagonjwa.
Nimekuja hospitalini kutibia wagonjwa kwa kutafuta hela kijana. Hivi ni babu eh? Ni babu.
Umenidharau, umenivunjia heshima, si ndio hivyo?
Hapana.
Umenizalilisha mbele ya umati.
Kaheshima kanajengwa na kapesa wewe.
Nakuja naenda msalani. Si unajua wazee hatuna nani hapo.
Wewe nenda mbele. Nendaga tu.
Hello boss.
Yes, hello.
Za kwako.
Salama kabisa, vipi wewe?
Nzuri, ile kazi si nimeifanya vizuri kabisa.
Mm.
Yaani nilikwambia kuna kaupigaji kanaendelea.
Mm.
Kwa hapa nimerekodi na ushahidi ninakutumia hapo WhatsApp sasa hivi.
Hapo sawa, nitakuwa hapo muda sio mrefu.
Wai tu maana kuna wengine wanazaa kichwani hapa ni wezi malaria zimewapanda.
Basi sawa, hamna shida.
Sawa wai. Mjukuu nimerudi.
Mbona kama mzee wewe ni kasumbufu sana? Kwani mwenzako anaweza kuwa ametuliaga hapo?
Kwa hiyo natibiwa au sitibiwi?
Wewe unataka nikutibie wewe leta kahela tu kidogo.
Tuamue tu.
Maana mimi siwezi kubaki na njaa hapa siku nzima.
Asa, yani
Kwa hiyo kahela kapo au vipi?
hela hakuna.
Hela hakuna, sawa. Sasa naendaga tu huko, una kahela nikusaidiaje?
Mjukuu umenizalilisha mara ya pili.
Endaga huko.
Na wewe ni daktari. Ehe, sawa. Mheshimiwa ndio huyo, ndio huyo.
Na wewe ni kanani? Au ni kama nikawa maskini vyanzaka na wewe utoke nje, maana leo nimekasirika vibaya.
Vipi haujambo? Mimi sio kama maskini hao ambao umewaacha hapa nje.
Naambiage, nasemaga
Kwa majina naitwa Vendizo Bisho Msomi, ni mjumbe kutoka TAKUKURU.
Naam. Mungu wangu. Sasa hivi usema unatumia dawa gani nikuhudumiage maana da zipo nyingi, si nikuongeze sio simachi mwanangu.
Sipo hapa kwa ajili ya matibabu.
Nishaumia. Jamani.
Sipo hapa kwa ajili ya matibabu. Nimekuwa nikipokea malalamiko mbalimbali kutoka kwa wananchi wangu, wanakuwa wakisema kwamba matibabu yanayotolewa hapa na huduma zinazotolewa hapa hazifai na inaonekana kuwa kuna upendeleo mbalimbali unaendelea. Ni kweli sio kweli?
Mungu wangu, Mungu wangu. Sio ukweli, si mbona wagonjwa wanahudumiwa salama kabisa, si kweli wagonjwa? Si kweli lakini oh, ni kweli, usimuona wanaitikia vizuri kabisa.
Hapana.
Mungu wangu.
Nimekuwa nikipata shahidi mbalimbali kutoka kwa hawa wagonjwa, na kupitia hilo siwezi nikakuvumilia, nitakuchukulia.
Samehe basi kama mgonjwa kangu, mimi samehe.
Hapana, hapana.
Samehe tu, samehe. Nitakujaga wapi mimi jamani?
Kaa mita moja mbali, kaa mita moja mbali. Basi nirudi kwenu wananchi wenzangu, kutokana na igizo hili la leo niweze kuwaelimisha kwamba rushwa ni mbaya na ni adui wa uchumi. Sasa ningependa kuwaomba rai kwamba unapoona tukio lolote la rushwa ambalo linahusisha rushwa yoyote, mweze mkapiga nambari 116 nasi tutaweza kuwahudumia kwa muda. Mungu awabariki.
Thank you. Naomba makofi kwa mengi.